Mimi ninamwaibisha shetani. Kwa takribani ya miezi miwili nilianza kuugua tumbo, na hilo tumbo lilisababishwa, nilihisi nimekula chakula ambacho kilikuwa sio sahihi kwangu, kupitia tu kwa jirani. Basi tumbo likawa linanisumbua, nikajua tu labda hali ya kawaida, lakini nikamsihi Mungu, nikamwambia kama chakula hiki kilikuwa na sumu, basi Mungu ulisema hatutakufa kwa sumu, bali utatuponyesha. Naomba uniponye, kama kuna kitu kibaya kiondoke kwa jina la Yesu. Basi niliendelea na hiyo hali, lakini tumbo liendelea kusumbua. Baadaye nilianza kuugua, kichwa kikawa kinatembea vitu hapa kama vitu, kuna vitu labda, yani vitu kama vingi vinatembea kwenye utosi na vingine vinaingia kwenye miguu, alafu moyo ukawa unavuta kabisa, nahisi kama sio mimi, yani natembea ila nafsi haipo, sio mimi, yani nahisi kama nataka kufa. Kwa hiyo nikasema hii hali mpaka lini? Nikaendelea kuja hapa kanisani, lakini bado ile roho chafu inaniambia hamna wokovu, hamna wokovu, hamna wokovu. Lakini nikasema sasa kama hamna wokovu, mbona mimi namwamini Mungu na mpaka aliyoniponya nyuma mbona aliniponyesha? Bado roho ile inaniambia hamna wokovu, wewe twende, wewe twende. Basi nikakimbia kwa baba nikamueleza, naye aliniambia uwe na amani, utapona. Na kweli niliendelea na maombi kuja hapa mahali hapa. Wiki iliyopita, wiki juzi, baba alituombea maombezi ya kufunguliwa, na kweli nimemwona Mungu amenifungua, amani yangu imerudi, najisikia amani kabisa, namuona Mungu yupo kabisa katika uwepo wake. Nasema asante mtu wa Mungu, asante kwa maombezi yako, asante kwa ushauri wako baba. Sijui ungekuwa haupo wewe, sijui mimi ningekuwaje, sijui kwa kweli. Sasa hivi nina amani tele, na ninamwahidi Mungu nitamtolea shukrani yangu tarehe 1 mwezi wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Devota, nasali zoni ya Manzese. Ninapenda kumshukuru Mungu. Kabla sijaendelea, niombe toba kwanza. Niliahidi nadhiri kwa Mungu, sikuwahi kuitoa, ila kwa siku ya leo nimekuja kuitoa. Na Mungu hakuwa mwongo, alitenda muujiza, ila mimi sikutimiza nitoe nadhiri. Niliendelea kuwaza labda gonjwa litarudi. Mungu anisamehe. Wakati nafika madhabahu hii nina miaka miwili. Nilikuja mwaka juzi hapa tarehe 5 mwezi wa 10. Niliomba Mungu kwa sababu nilikuwa naumwa. Nilienda hospitalini, daktari akaniambia ugonjwa wako mama hauwezi ukapona, kikubwa uzingatie wakati wa baridi uwe na sweta. Sikuweza kuvaa sweta kwa sababu afya yangu, nikivaa sweta nakuwa na jasho. Nilisema sasa Mungu, nitaishije kama hilo gonjwa halitapona? Nilifika hapa nikamwambia Mungu, nataka nikuone ukitenda muujiza. Na Mungu alijibu. Katika maisha yangu nilikuwa naishi kwa kutumia dawa. Meza yangu ilikuwa dawa hazikatiki. Ila kuanzia hiyo siku nafika hapa nikasema, Mungu, kuanzia leo nimetosha kunywa dawa, naomba ujibu. Na Mungu alijibu. Nilikaa mwaka mzima sijatumia dawa yoyote. Kwa mioyo ya wanadamu migumu, nilivyomaliza huo mwaka sikutoa nadhiri, ila katika miaka miwili nimeugua siku hii. Ninamshukuru Mungu wangu, maumivu hata katika mawingu siyasikii, naendelea vizuri na kazi zangu. Cha pili, ushuhuda wa pili,
Ngoja kwanza, ulikuwa unaumwa nini?
nilienda kupima wakaniambia nasumbuliwa jointi.
Joint za wapi? Kwenye nyonga.
Ndio daktari akaniambia we ugonjwa wako hauwezi kupona, uzingatie msweta.
Sweta tu.
Sweta tu kama wakati
Uvaa sweta itaondoa nani maumivu kwenye joint.
wa baridi nikae na sweta. Na nikaona sitaweza. Naye namshukuru Mungu, iwe baridi ipo, siwezi kuvaa sweta na maumivu siyasikii. Nashukuru Mungu amejibu. Gonjwa la pili nimekaa nalo kama miaka 5, nilikuwa na kichomi hapa begani. Tarehe 13 mwezi huu baba alisema kuna maombi ya shukrani. Nikashangaa nikasema hayo maombi niyaone leo. Hicho kichomi kilikuwa nikianza kuwaza kinaongeza maumivu na mapigo ya moyo yanaenda haraka haraka. Ila nashangaa kuanzia siku hiyo tarehe 13 kichomi kilinyamaza kimya na mapigo ya moyo yanaenda vizuri. Namshukuru Mungu wa mahali hapa, ana majibu na sitaacha kuabudu mahali hapa.
Amina.
Pale nimesimama, wenzangu walikuwa wanashuhudia hapa. Basi zikaendelea kukatika tu hivyo hivyo. Nikasema kwamba yaani kila pando asilolipanda baba yangu wa mbinguni leo linang'oka, na kila pando lililosimama kinyume na maisha yangu leo vyote vinang'olewa kwa jina la Yesu. Vikaendelea hivyo hivyo, yaani mpaka walipomaliza pale kidogo kidogo, walipomaliza kushuhudia wenzangu, nami nikaja nikashuhudia mahali hapa. Niliposhuhudia nimemaliza, nikarudi kwenye sehemu yangu kukaa, nilikuwa nimekaa pale. Wale waliokuwepo naona waliniona na walinishuhudia. Vikaanza kukatika zaidi sasa, vikaendelea kukatika, yani kukatika, yani sijui ni visu, sijui viwembe, sijui ni mkasi, yani ikawa ni kasi kubwa kabisa, mpaka nikashindwa sikujiweza tena kabisa, mpaka nikajishangaa na mimi mwenyewe. Nilishituka wakati nakwenda kushituka, niko mahali kule wa mashemasi wamenibebelea, na ndio vikaanza kukatika hasa, yani kama vile kuna mkasi, sijui unakata nguo, sijui kuna viwembe, sijui ni vitu, hata nilikuwa nashindwa kuelewa kiunoni vilivyokuwa vinakatika. Baadaye vikatulia. Vilipotulia tumbo vikaanza kuvurugika vurugika hivyo hivyo. Basi nikainuka nikaenda kukaa pale mbele kwa watoto. Nimekaa hapo nikawa najisikia hivyo hivyo ovyo ovyo. Baadaye nikajisikia kwenda kujisaidia chooni. Nikaenda kujisaidia, baadaye nikarudi. Basi tukaja tukaendelea kufanya ibada mpaka tukamaliza. Tumemaliza hapa tukarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani kesho yake sasa asubuhi nilienda kujisaidia, watu wa Mungu. Jamani, mpaka na mimi nilishangaa tena kwamba hivi choo hii yote hii ilikuwaga wapi? Yaani ilikuwa kama vile nimefunika kasufuria ka kilo 2 pale. Nikasema yote haya jamani, Mungu wangu, yalikuwaga wapi? Nikasema hiki kilikuwa kifungo kweli. Nikaona kweli Mungu alitenda. Hapa nilimuona kwenye madhabahu hii. Madhabahu hii inatisha. Jamani, madhabahu hii ina nguvu. Nilimuona Mungu siku hiyo. Nilimshuhudia Mungu, yani kwa kweli nikajua kwamba hapa, yani hapa, yani Mungu anatenda. Yani wala sio, yani nilishangaa kwa kweli. Mpaka kiuno nikajisikia kuwa mwepesi, tumbo nikajisikia kuwa mwepesi, yani vile viungo vyote nikawa najisikia vimelegea kabisa. Naona vilikuwa vifungo fulani hivi. Sasa nimekaa tu hivyo, nimekaa kaa. Baadaye siku moja nikaenda kununua nyanyatole. Kwenye nyanyatole huko kulikuwa kuna pilipili. Pilipili nilikuwa silagi mimi, lakini siku hiyo nikaona ilikuwemo na pilipili mbuzi. Nikasema kwamba leo kuna pilipili mbuzi, ngoja nijaribu na mimi niungie kwenye mboga, nijaribu kuila, maana yake nilikuwa situmii, lakini nilijaribu kweli kuila hiyo pilipili. Ili wakati zamani nilikuwa tumbo ukila pilipili tumbo linaunguruma, tumbo linajaa gesi, Sijajisikia hata kwamba tumbo limejaa, yaani sijajisikia kitu chochote, yaani nilijisikia amani kama vile nilivyokuwa zamani vile. Yaani namshukuru sana Mungu wa mahali madhabahu hii jamani, Baba inatisha jamani, watu wa Mungu, mahali hapa kuna uponyaji kweli. Nilimwona Mungu jamani siku hiyo mimi. Namshukuru sana Mungu wa mahali hapa, namshukuru sana sana. Mimi nimefunguliwa kwa kweli.
Amen.
Mtu wa Mungu Baba, ubarikiwe sana Baba, ubarikiwe sana Baba.
Amen.
Tumeona na madhabahu hii Baba, na sisi tunapona. Ingekuwa sio wewe mtu wa Mungu, sisi sijui tungekuwa wapi jamani.
Ni Yesu.
Mtu wa Mungu ubarikiwe sana, ubarikiwe sana mtu wa Mungu.
Ni Yesu mama, ni Yesu. Amina.
Mungu akulinde kabisa.
Kilo 2 yote imetoka tumboni.
Yaani na mimi nilishangaa kabisa, mpaka na leo huwa nashangaa kabisa nikijifikiria kile kitu kilitoka, yaani kama mlipanga na watu 10 pale, ninashangaa kabisa mimi.
Yaani. Eh? Yaani.
Yaani sasa hivi niko vizuri kwa kweli. Namshukuru sana
Haya,